Simu yangu, asanteni na siku nyingine katika kipindi cha simu yangu. Uko na mimi mtangazaji wako Vincent K, na leo naleta kama kawaida katika kipindi chetu cha usioyajua kuhusu iPhone. Leo tutakuwa na vitu sita usipovijua kuhusu iPhone, au naziita facts kwa Kiingereza, sijui kwa Kizungu au kwa Kiingereza sijui, ila zinaitwa facts. Kwa fact ya kwanza kabisa au kitu usichokijua cha kwanza, sema nadhani wengi wenu wengine watakuwa wanakijua, sio hakika, lakini mwaka huu mwanzoni kwa watu walikuwa wanafuatilia simu yangu na walikuwa wameenda kwenye akaunti yangu ya mimi kama mimi, sio ya simu yangu, ya mimi hapa ambapo inaitwa Max Swaiga ya Instagram, nilipost taarifa kwamba mwaka huu iPhone ilipitwa mauzo na Huawei. Habari yetu ya pili, hili ni jambo ambalo linatia moyo na pia linasikitisha. Nasemekana wafuatiliaji wapenzi wa iPhone ni watu ambao ni wadau kuliko wa kampuni yoyote. Yaani wapenzi wa iPhone, watu wanaotumia iPhone ni watu ambao akili zao kwenye kuhama kwenda kampuni nyingine, wanapenda kubaki iPhone. Sasa sijui hizi kama ni habari nzuri au ni mbaya, kwamba sasa hivi kampuni imeanza kupunguza mauzo, imeanza kushusha vitu ukali wake au sumu yake imeanza kupungua, ila bado ni kali, sema sumu imeanza kupungua. Sasa sijui kwa nini, lakini ndo kampuni ambayo inaongozwa kwa kupendwa na wadau. Hiki ni jambo la tatu ambalo linasikitisha na pia linanishangaza, sema ni iPhone. Je, unajua ya kwamba kuvuta sigara karibu na kompyuta ya Apple inafanya warranty ya hiyo kompyuta ife au ikatwe? Ni kwamba ukivuta sigara karibu na kompyuta ya Apple inaweza wanaona kama umeshafanya vitu vingi vya hatarishi juu ya system ya kompyuta, kwa hiyo ni bora usitumie, usiwarudishie tena kwamba guarantee simu imeharibika, ni kompyuta imeharibika. Hapana, ukishavuta sigara karibu na mashine zao ndio umekwisha. Habari ya nne. Je, ulijua ya kwamba iPhone kama iPhone au Apple kama Apple hawakuwa na mpango wa kutengeneza iPhone? Walikuwa na mpango wa kutengeneza mashine ambayo ina keyboard kwenye screen. Lakini hiyo mashine ilikuwa ni iPad ambayo ilibidi iwe kubwa vile. Lakini katika utengenezaji walivyoileta idea, kama sikosei ni Steve Jobs, yeye akaipindua ile idea, akaigeuza, akasema why don't we make an iPhone? Wakaacha, wakaendelea kutengeneza iPad, lakini wakaconcentrate mostly kwenye iPhone, na ndio maana iPhone ilitoka ya kwanza kabla iPad. Lakini idea ya kwanza inasemekana ilikuwa ni iPad, sio iPhone. Kwa hapo nadhani inabidi tuipe heshima iPad. Yeye ni mkongwe zaidi, sema alichelewa kutengenezwa tu. Je, ulikuwa unajua ya kwamba processor au kichwa cha mahesabu ya simu za Apple au za iPhone zinatengenezwa na Samsung? Nadhani kwa miaka hii ya kadhaa iliyopita juzi kati hapa, iPhone na Samsung au Apple na Samsung ilikuwa ni kampuni mbili ambazo zilikuwa zinapelekana sana mahakamani. Wanabishana ile, wanabishana ile, wanabishana, lakini udau wao katika kazi unabaki kuwa pale pale. Wanaweza wakabishana kuhusu copyrights, yani kuigana bidhaa fulani fulani, lakini bado maadi yao mengine yanaendelea kufanya kazi, kama kwamba processor zinaitwa au kichwa cha mahesabu cha mashine zile, processor yenyewe inaitwa ya Apple au iPhones inatengenezwa na Samsung. Mkorea huyu. Kitu cha mwisho kabisa katika hii video yetu ya leo usichokijua kuhusu Apple au iPhone. Je, ndugu yangu, ulikuwa unajua kwamba iPhone ya kwanza au mtu kuita mashine yake iPhone ya kwanza hakuwa Apple mwenyewe? Hii kampuni nyingine kama sijakosea ilikuwa inaitwa Cisco Systems, kitu kama hicho, ilitengeneza iPhone yake ya kwanza ambayo ilikuwa inatumia nini, ilikuwa VoIP, vitu kama hivyo, vitu vingi vingi huko, ambayo ilikuwa ni simu ya button. Lakini iPhone wenyewe wakavuta simu yao ya kwanza ilikuwa iPhone 3 kipindi kile, toka iPhone 3, sio iPhone 3 au iPhone 2. Lakini ikatoka kipindi kile wakatoa bidhaa yao wakiwa wanajua kwamba neno iPhone lishachukuliwa na mtu mwingine, na wakapelekana mahakamani, wakalipana hela na wakaweka makubaliano. Lakini iPhone ya kwanza haikutengenezwa na Apple mwenyewe. iPhone ya kwanza haikutengenezwa. Kwa hiyo iPhone, yeah. Ulikuwa na mimi Vincent K katika kipindi cha simu yangu. Naomba usichelewe. Nenda hapo chini kwenye maneno mekundu subscribe, chukua link ya hii video, ushare na watu wakajifunze zaidi, wakaelewe zaidi kuhusu simu zao na kuhusu Apple kampuni.
Big up kwa wadau wote wa Apple. Najua Watanzania wengi mnazimia sasa hivi kwa kuwa zimezidi kuzunguka. Msikate tamaa, tumieni. Na kama hujawahi kutumia Apple, don't worry, utafika. Usikate tamaa, utafika, pigana. Utafika one day utaitumia. Na sio lazima iwe Apple, simu kali zipo nyingi. Yeah, baada ya kumaliza hayo leo, sina mengi ya kusema. Nishakwambia subscribe, nenda Instagram, tafuta simu yangu underscore sim underscore yangu 001. Utanipata mimi na utaona posti zangu kabisa pale. Ulijua hii ni account yangu. Unajua kuna account nyingi zinaitwa simu yangu, sijui kwa nini. Mpaka nipate blue tick. Kwa naomba tusapotiane nipate blue tick. Yeah, hiyo ndio hivyo. Nenda kwenye simu yangu, Instagram, simu yangu, YouTube, subscribe, follow na mambo mengine mengi. Lakini kwa hapo, kwa leo ndo naishia hapo. This is Vincent K, simu yangu, tutaonana.